Bwana, hii ni kaburi moja hapa Dar es Salaam na hapa leo tuko na shabiki namba moja kabisa, lakini sio shabiki tu, ni mwanachama KIZINGA. Bwana, unajisikiaje kwanza asubuhi ya leo unaamka na unaona taarifa mpya kabisa, Selemani Mwalimu Gomez ni mwananchi?
Hey, nimejisikia furaha, nimejisikia amani, nimejisikia umafia, nimejisikia ubandidu.
Umafia.
Yes, nimejisikia yani ubizi Babylon hatari. Yani ukisikia ule umafia ndo huu ambao unatakiwa ufanyike. Yani soka linahitaji fedha. Yani mpira ni pesa brother, sikwambie mtu.
Lakini KIZINGA
Ni pesa. Yani mchezaji anatambulishwa na mamilioni ya watu wanamuona kwenye skrini, halafu mwisho wa siku anaenda kucheza Yanga. Maana yake ni nini? Wewe ukiangalia unapata picha gani? Yaani unakuja kuona kabisa kwanza ni umafia wale ya juu, lakini pia vile vile ni darasa tosha. Viongozi wa Yanga wanawafundisha darasa viongozi wa Simba kwamba mpira unahitaji ukweli, mpira unahitaji watu sahihi, mpira hauhitaji tantalila maneno mengi. Leo hii unakuwa kiongozi unawadanganya mashabiki zako, unawadanganya wanachama wako, lakini viongozi wa Yanga wanajua Simba wamekuwa wazito kwenda kujifunza kupata elimu ya usajili na vitu vingine, lakini wanaona iko namna ya kuweza kuwaelimisha, iko namna ya kuweza kuwaumbua. Hii ni kuwaumbua watu wa Simba. Viongozi wa Simba wameumbuka. Maana yake ni nini? Umemsajili mchezaji lakini umemsajili kwenye mdomo tu, maneno matupu, maana yake wewe ni muongo. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wamekuja kwa lengo la kuwaumbua. Yaani viongozi wa Yanga wamekuja kuwaumbua watu ambao ni waongo. Selemani Mwalimu unamtambulisha afu anacheza Yanga.
KIZINGA, kuna watu ambao wanasema bana Selemani Mwalimu ni sajili ya kawaida, ni usajili wa kawaida. Wengine wanasema kwamba bana Yanga ina mastrika kibao akina Shalulile, Selemani Mwalimu ni wa nini? Ni mzawa, kuna akina Mzize. Wanasema ni sajili ambayo haionekani kwamba ni sajili ambayo haina mashiko, ni sajili ambayo imefanyika tu kwa mihemko. Wewe unaonaje usajili?
Huyo anayesema hivyo mwambie apunguze ushauri kwa watu ambao wako serious. Sawa? Apunguze ushauri. Kwanza kuna vitu viwili. Jambo la kwanza, Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ameruhusu vilabu vyetu kusajili wachezaji mpaka kufikia 40. Selemani Mwalimu akiongezeka na ni mzao, kuna shida gani? Au yeye huyo aliyeuliza anateseka na nini? Kwa hiyo apunguze ushauri kwenye watu kwa vitu ambavyo havimuhusu, watu ambao wako serious. Tulichofurahi sisi ni ongezeko la wachezaji, ongezeko la bench, ongezeko la kikosi kuwa kipana. Maana yake ni nini? Nani anayemkataa Selemani Mwalimu? Top striker katika ardhi ya Tanzania, mzawa. Wewe nitajie mzawa ambaye ni mfungaji bora mzawa. Yaani ukiachana na Selemani Mwalimu, nitajie mwingine anayemfuata Selemani Mwalimu.
Kwa maana KIZINGA, Yanga imeongeza mtu mwingine tena top striker.
Yes.
Maana yake ni mabalaa tu Jangwani.
Ni balaa juu ya balaa. Yaani hata tukiwa nao 10 fresh, sio wakwa kwetu. Tuache, tunawapongeza viongozi wa Yanga kwa kuendelea kufanya usajili mzuri, kwa kuendelea kufanya maboresho. Mimi naamini ongezeko la Selemani Mwalimu litakuja kuongeza kitu. Mimi naamini tutakwenda kulibeba kombe la klabu bingwa kama wezi, tutakwenda kupita nalo kama kipanga shwa.
Yaani kwamba sasa hivi unaona sasa hivi ni kombe la klabu bingwa tena.
Klabu bingwa, usajili wa kuongezeka Selemani Mwalimu na wengine, ina maana target yake ni klabu bingwa barani Afrika.
Kituo cha kwanza ni finali au ni nini?
Nakwambiaje? Kama FAR Rabat, timu ambayo ilikuwa ikiwa haipewi nafasi sana tulikuwa tunapewa sisi, akaenda akafika finali. Kwa nini sisi tusifike? Nina Selemani Mwalimu Gomez, nina Peter Shalulile Shashamani, nina Midevu pale mwenyewe akitia kamba na kwenda kushika udevu namna hii. Huko anaangalia bana, kesho ataweka yule. Akiweka tu anakwenda kushika namna hii, afu anaangalia kina Kisugu pale, Mandala alivyonuna pale, kina Lightness, bwana, kina Tunda wale anawaangalia, huko anashika kidevu namna hii.
KIZINGA unasema hapo kwamba kesho ataweka. Kesho mnyama Simba unaenda kucheza dhidi yake. Yanga Day umepoteza na yeye kapoteza. Pengine wewe haikupi pressure yoyote kuona kwamba labda pengine kikosi chako kina mapungufu?
Hapana, kwanza ni test mitambo. Sisi tulikuwa tuna test mitambo. Mwalimu kikosi chake first 11 anayo na anajua kabisa ni timu ambayo haiwezi kufungwa na mtu yoyote. Simba kunifunga mimi ni sawa na wewe umekwenda ni mtuhumiwa uende gerezani, alafu wewe ndo ukageuke kuwa askari umfungie askari. Ni swala gumu hilo.
Yaani kwamba hiyo haiwezekani kabisa kutokea.
Haiwezekani kwa sababu wewe ni mtuhumiwa alafu ukamfunge mtu.
KIZINGA, maneno hayo.
Sheikh Selemani Mwalimu amepewa majukumu, mimi nakwambia. Selemani Mwalimu ameshasajiliwa na Yanga kutoka huko aliko. Anafika hapa, anasafirishwa, anakuja mpaka hapa, anakwenda kujoin na Simba mazoezini.
Lakini unasema kwamba
Subiri kwanza, anakwenda kujoin na Simba.
mazoezini.
Baada ya hapo anakaa na Simba, mipango yote ya mule ndani ameijua. Baada ya hapo anaondoka. Wewe uogopi?
Kwa hiyo yani yeye unasema kwamba Selemani Mwalimu amekwenda kule kama mpelelezi, gaidi.
Shamaliza shughuli.
Kwa hiyo kesho kazi ipo.
Watu sasa hivi wako papo hivi namna hii. Naambiwa Steve Barker sasa hizi anawaza anakuna kushoto, anakuna kulia. Huku anaangalia juu, huku anaangalia chini. Akiangalia kushoto huku anamuona yule teka kutoka Buza lile pale, kutoka Buza leo Osimhen la Buza lile. Akiliangalia namna hii anasema hamna kitu shenzi wewe.
Watu wanasema kuna
Anasema wewe hamna kitu hapo wewe. Yaani wewe mimi nalia hapa Selemani Mwalimu kuondoka. Mbona baba umekuja kwenye timu ambayo haina pesa. Waswahili wanasema mwanamke mzuri kama huna hela utaendelea kumuita shemeji.
Kizinga, tukiangalia kwa haraka haraka, Simba wana kampeni yao ya kwa ajili ya kununua mchezaji ambaye wao wanasema ni X Factor. Wanapitisha mchango kwa ajili wanauza jezi, lakini lengo kuu ni kununua mchezaji ambaye ni X Factor. X Factor ambaye anasikika kwenye midomo ya watu wengi ni Feisal Salum Feitoto. Pengine hiyo haikuogopeshi au hauoni kwamba pengine ni mchezaji ambaye ni hatari anata upande wa pili?
Mimi niwapongeze tu kwanza, nimpongeze Jayrutty kwa kuamua sasa baada ya kuona jahazi limezama, amekuja na mpango wa kutembeza bakuli. Yes.
Kwamba tayari ni Kizinga, sio bakuli bana. Ni wao wanasema ni mchezaji.
Nisikilize, trust me. Maana yake ni nini? Mpango alioleta Simba wamekuja na mpango wa kutembeza bakuli. Na hili ni bakuli la kidigitali. Nafikiri utanielewa tu. Bakuli la kidigitali maana yake ndio hiyo. Maana yake wewe unauza jezi shilingi 45,000. Umeambia watu wanunue jezi shilingi 50,000, ile 5,000 itakwenda kwenye kibubu. Maana yake hilo ni bakuli. Unachangisha 5,000 5,000. Kwa hiyo ni mpango mzuri. Na tuambie tu amekuja na mpango mzuri ambao atawasaidia kila zama na wakati wake. Tulikuwa sisi kwenye bakuli, sasa hivi Simba wamerudi kwenye bakuli. Umeelewa?
Lakini wanasema pesa iko benki lakini.
Hawana pesa. Hiyo pesa iliyoko benki ya kwake na familia yake sio pesa ya usajili.
Simba
Yaani mtaendelea kudanganywa mpaka lini? Yaani tajiri fedha iko benki. Kwa nini haitoki? Tajiri wa mpira pesa ikai benki shehe. Pesa iko hapa.
mfuko wa shati.
Ikitokea tu chwapu, sio mfuko wa shati, mfuko wa kanzu. Waarabu pesa zao ziko kwenye mfuko wa kanzu. Wahindi pesa zao ziko benki.
Do.
Wewe toka lini Kanjubaya kaongoze mpira na akatoa hela?
Lakini Simba hajafikia.
Ashakwambia amekula hasara. Ogopi.
Lakini Simba hajafikia hatua hiyo kusema inapitisha bakuli, kwa sababu mashabiki wa kusikia wanasema Simba inapitisha bakuli na wao wameamua kufanya kwa mapenzi ili wampate mchezaji ambaye ni X Factor. Uone kwamba itakuwa ni balaa hiyo Kizinga.
Hivi ukisikia kuchangisha fedha au kutembeza bakuli, wewe unaelewa nini?
Pengine wao wanachokifanya sio kuomba. Wao wanasema bana sisi tunaweka kwa ajili ya kuchukua mchezaji. Wanataka wamchukue mchezaji ambaye ni X Factor.
Jezi ya Simba inauzwa bei gani?
45,000.
Ili umpate X Factor unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa ununue jezi. Shilingi ngapi?
50,000.
Maana yake kuna ongezeko la shilingi ngapi?
5,000.
Hii 5,000 ni mpango mkakati wa mauzo ya jezi. Ina maana huu ni mchango umeongeza. Maana yake huyu mchezaji atakuja kusajiliwa kwa shilingi 5,000 yako. Maana yake huyu hilo ndio bakuli, kama unasikia bakuli. Kama unasikia bakuli la kidigitali ndio hilo. Ni bakuli ambalo haliji direct, ni bakuli ambalo linakuja limefunikwa shuka. Ni bakuli ambalo linakuja limefunikwa taulo, maana yake linajificha. Wewe unachangia, wewe ndo utakayemsajili huyo mchezaji. Maana yake ni nini? Kama umeanza kutembeza bakuli, maana yake ni kwamba nyinyi fedha za kusajili wachezaji hakuna. Wydad walihitaji laki ngapi? Walihitaji shilingi ngapi? Pesa kidogo tu 500,000 imekushinda kwenda kumalizana na Wydad. Selemani Mwalimu huyo hapo anarudi. Sele amewaambia Simba malizeni, mimi nirudi. Mimi mwenyewe nataka kucheza bongo. Wewe umeshindwa kutoa hela. Mo anaenda benki anakuambia bwana benki kule mtandao unasumbua. Hela haitoki.
Kwa pesa iko benki lakini mtandao unasumbua.
Mpaka mchezaji anafika kaambiwa bwana wewe maliza huko, ukifika hapa tunamaliza. Kafika hapa anasubiri hela hamna. Subiri hela hamna. Watu wamwambia kaa chini hapo. Twende Salamanda. Salamanda iko hapo mbele. Kaenda pale, kakaa kwenye sofa jeupe, kasinya.
Makazi imeisha.
Watu mafia sana. Engineer Hersi tutamfuatilia.
Engineer Hersi tutamfuatilia. Kizinga, kesho ni dabi. Kwa kumalizia kabisa mwisho, ili video yako tuitunze na tuje tuitumie baadaye. Kesho unaziona goli ngapi?
Goli mbili.
Uhakika goli mbili kesho.
Goli mbili.
Nje na hapo.
Nje na hapo hamna kitu. Ni goli mbili. Simba anaiachia ngao. Simba anakwenda kuteseka, na niombe vilabu vingine. Jamani tafadhali. Kama ukisikia Simba wanamtaka mchezaji na mkapata taarifa, tuambie Azam na vilabu vingine katika nchi ya Tanzania. Ukisikia sehemu yoyote Simba anatangaza kuna mchezaji anamtaka na unajua kabisa pesa ziko benki, chukueni hela haraka sana, nendeni mkachukue mali.
Yaani sasa unatafuta ubaya hapo.
Ndio nawaambia, na vilabu vyote naviambia, na niwaambie na ni watoto tena na hofu. Ukikutana na Simba kazeni. Simba za sasa hivi ya ngati. Ni Simba, wewe unaona Simba anachezewa sharubu hivi na GSM, wewe ogopa. Unaona kabisa ile hapa ile likibisa wala ile hapa likibisa ile alingati wala nini?
Kizinga.
Kibogoyo ile hapa analichezea.
Kesho sio mbali lakini.
GSM analiambia wewe mwakani tena shenzi pumbavu midevu devu yako hiyo haingati mwakani tena, astaghfirullah. GSM sio mtu mzuri.
Bana, shukrani sana Kizinga.